العظيم. وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين، ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذن لمن الظالمين. صدق الله العظيم. Ikiwa tumeanza kuingia katika kisa cha Nabii Nuh alayhi salam, na moja katika maajabu ya Qur'ani, hii sura imeitwa Suratu Hud. Ni sura ya kueleza, yani ni sura ambayo imeitwa kwa jina la Nabii Hud alayhi salam. Lakini utaona kisa cha kwanza kilichoanza kuelezwa katika sura hii ni kisa cha Nabii Nuh alayhi salam, kumaanisha kwamba Qur'ani hata kama sura imeitwa kwa jina la mmoja katika mitume, haimaanishi kwamba basi sura hii itakuwa ikizungumzia habari ya huyu mtume aliyetajwa ama ambayo jina lake limetumika kwa sura hii, bali sura itaeleza mambo mengi, akiwemo huyo ambaye ametajwa jina lake katika sura, yani mwanzo wa sura au jina la sura, ambaye ni Nabii Nuh, Nabii Hud alayhi salam. Hii ndio raha ya Qur'an. Na moja katika siri ya Qur'ani kuwa katika hali hii ni kumaanisha kwamba mtu asiwe ni mwenye kuchagua kusoma Qur'ani sura anazotaka yeye. Yani lau utaambiwa Suratu Hud imeeleza habari ya Nabii Hud peke yake, basi wewe utakuwa ukilenga sura fulani, mimi wacha nikasome leo habari ya Hud peke yake. Ina maana kama hujisikii kusoma habari ya Hud, hutoisoma sura hiyo. Vile vile sura nyingine na nyingine. Ndio maana Qur'ani maelezo yake yameingiliana. Sura moja Yenye jina la mmoja katika mitume, mathalan kama Nuh au kama suratu Muhammad kwa mfano, au suratu Maryam kwa mfano, utaona mambo yanayoelezwa ni mengi zaidi hata kuliko mambo yanayohusiana na jina la sura. Tayeb, tusiende mbali sana, tuje katika kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Tukitafsiri hizi aya kwanza harfan, kueleza tafsiri yake dhahiran, maelezo mafupi, kisha tuingie katika habari ya Nabii Nuh alayhi salam. Mola subhanahu wa ta'ala anatuambia, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika tumemtumiliza Nuh ila qaumihi, kwa watu wake. Kumaanisha kila mtume alikuwa akitumwa ama akitumilizwa kwa watu wake. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi inni rasulullahi ilaikum, kumaanisha kwamba mitume walikuwa wakitumwa kwa watu wao. Na hapa Mola anatuambia walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika sisi tumemtumiliza Nuh kwa watu wake. Tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ulimwengu mzima, walimwengu, kumaanisha kwamba mtume si wa watu wake, ni wa ulimwengu mzima. Wale watu walikuwa wakitumiliziwa mitume wao waliotokana na wao, lakini Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa ulimwengu mzima, bashiran wa nadhira, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Mtume ametumilizwa kwa ulimwengu mzima, bali si kwa walimwengu kuwa ni wanadamu peke yao, insuhum wa jinnuhum, wanadamu na hata majini pia. Na hili pia ni jambo ambalo lifahamike namna hiyo. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi, hakika tumemtumiliza Nuh kwa watu wake. Inni lakum nadhirun mubin, akawaambia kwamba mimi kwenu nyinyi ni muonyaji aliyekuwa wazi, dhahiran, si mtu wa siri siri, ametumilizwa na Mola, ni muonyaji wa wazi. Tayib, alla ta'budu illa Allah, amekuja kuambia alla ta'budu illa Allah, msimwabudu illa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mmoja peke yake ambaye hakuna anayeitwa kwa jina hilo ila yeye peke yake, Allah, jina ambalo lina siri kubwa, herufi zake zenyewe pia zina siri, mpaka ulama wanatuambia hata ukajaribu kuondosha herufi ya kwanza, herufi ya pili, herufi ya tatu, ikabaki mpaka herufi moja, bado jina hilo litamjulisha Allah vile vile. Vipi? Wanasema Allah, ukiondosha alif ya kwanza inabaki ni lillah, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ukaondosha lamu ya kwanza inabaki lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah. Ukaondosha na lamu ya tatu itabaki huwa Allah, itabaki he peke yake, ni huwa Allah. Kwa ajili hiyo, yani ni majina, ni jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala ambalo hakuna aliyeitwa kwa jina hilo, na ndio ulama wanatuambia ni ismu dhat alwajib alwujud, jina ambalo linajulisha dhati ya Mola, ambalo dhati hiyo ni lazima ipatikane, ambayo ni dhatullahi subhanahu wa ta'ala. Hata ukabadilisha itabaki hivyo hivyo tu mpaka itabaki ni ha, inabaki ha pia ni huwa Allah. Naam. Alla ta'budu illa Allah, msimwabudu ila Mola mmoja peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inni akhafu alaikum, mimi nawaogopea nyinyi adhaba yaumin alim, adhabu ya siku ambayo itakuwa ni kali sana, adhabu ya siku, adhabu kali ya siku ambayo itakuja kutokea siku hiyo ya adhabu. Alikuwa ni rahim kwao, alikuwa na shafaka kwao, alikuwa na sikitiko kwao. Na hii ndo hali ya rusul, hii ndo hali ya mitume.
Na hii ndo hali ya wanaofanya kazi ya mitume, na hii ndo hali ya kila anayelingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kuwa mtu ni mlinganiaji ikiwa hatakuwa na sifa ya huruma kwa wale anaowalingania. Hata kama bado hawajasilimu, anatakiwa awe na huruma na wao, kwa sababu yeye anawahitaji kuwaweka katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hatakuwa ni mwenye kuwatenga wala kuwachukia wala kuwa mkali kwao au kuwafukuza au kuwakasirikia. Ndio maana mitume walikuwa wanavumilia maneno wanayoambiwa makali, walikuwa wanavumilia matusi wanayotusiwa, walikuwa wanavumilia hata mara nyingine wakipigwa, wanavumilia hata kama wanaambiwa maneno makali sana, wanasikia uchungu kama wanadamu, wanaathirika, wanasikia dhiki, lakini dhiki yao sio kwa nafsi yao, wanawahurumia wale ambao bado hawajatambua thamani yao na thamani ya wale watu ambao Mola aliwatumiliza kwao. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, wewe kwa ajili ya kuwa ni rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala umekuwa ni mwepesi kwao na laini kwao. Mtume alikuwa ni rahim, bilmu'minina raufun rahim. Akamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, naam, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fataha Allahu alayk. Anaambiwa fabima rahmatin min Allahi linta lahu, kwa ajili ya kuwa wewe ni rahma kutoka kwa Mola au kwa ajili ya rehma ya Mola umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ingekuwa wewe ni mtu roho ngumu. Walau kunta faddan, ungekuwa ni mtu mgumu wa tabia, mgumu wa sura, mgumu wa hali, ghalidha alqalbi, mgumu wa moyo, asiyejali watu, asiyetambua njaa ya watu, asiyetambua udhaifu wa watu, asiyetambua, yani asiyekuwa na huruma. Lamfaddu min haulika, watu wangekukimbia wakaondoka, ukabakishwa peke yako, kwa sababu binadamu siku zote anahitaji huruma. Hata wale ambao ni makafiri, Mtume alikuwa akiwahurumia kwa sababu anataka wawe na yeye katika njia iliyokuwa sawa. Na katika aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Yani Mtume sallam alikuwa akisikia dhiki yeye akiona watu wana dhiki, kisha akaambiwa bilmu'minina raufun rahim, alikuwa ni rauf, mtu wa huruma sana, yani mtu mpole sana kwa waumini, na alikuwa na huruma sana. Sasa ndo utaona lugha hiyo hiyo inatumika kwa kila mtume. Nabii Nuh alayhi salam anawaambia watu wake, inni akhafu alaikum, mimi nawaogopea jamani, adhaba yaumin alim, adhabu ya siku ambayo itakuwa ni kali sana, nawaogopea hilo, mimi najua nyinyi hamujui. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema wale mabwana sasa waliokufuru katika jamaa zake. Mabwana mara nyingi ni wale ambao ni tabaka ya kwanza katika maisha, wale watu ambao wako daraja ya kwanza kimaisha, yani wenye kauli, wenye utawala, wenye utajiri, walomiliki kila kitu, kumaanisha uongozi umemiliki wao, uchumi umemiliki wao, sauti ni yao, kauli ni yao, uamuzi ni wao. Wengine sasa ni wafuasi tu wanafuata. Mujtama wa kibinadamu uko namna hiyo. Kuna watu ambao huwa wako top, hatuzungumzi kiimani, yani kimaisha. Kuna watu ambao ni tabaka ya kwanza. Mara nyingi hii tabaka ya kwanza ndio wanao control mambo, kwa sababu wako wazuri kimali, kiuongozi, kiutajiri, yani wao ndio wanapeleka mambo, wenye mji ama wenye nchi, utasikia ukiambiwa wenye nchi ama wenye mji. Sasa wakasema wale almalau alladhina kafaru min qaumihi, si wote waliokufuru peke yao, walimwambia Nabii Nuh alayhi salam, ma naraka illa basharan mithlana, sisi hatukuoni ila ni mtu tu kama sisi. Lugha za madharau, Na lugha za kejeli na lugha za kuonyesha kwamba wao ni watu wa kibri. Wewe si kama sisi tu, ma naraka illa basharan mithlana, sisi hatukuoni ila ni mtu tu kama sisi. Tayib. Wama naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna, wala hatukuoni ukifuatwa ila na watu ambao ni wanyonge na ni wadhalilifu kuliko sisi, walioko chini yetu. Yani sisi hatukuoni ukifuatwa na watu isipokuwa wale watu ambao ni wanyonge. Aradhiluna, wanyonge wetu, yani madhaifu wetu ndio wanakufuata. Sisi wenye kauli, wenye mali, wenye uwezo, huwezi kuja kutuambia kitu. Baadhi ya rai, tena wale ambao hawana maoni, baadhi ya rai wao wakiambiwa jambo hufuata tu wao, kwa sababu hawana chao, hawamiliki kitu. Wakiambiwa maneno, maoni, maoni, maoni ya kwanza tu wao hawafikirii mara mbili tatu, ukiwaambia maneno tu wanakufuata. Tayib. Wama nara alaikum wama nara lakum alaina min fadl, wala hatuwaoni nyinyi, wewe na wafuasi wako waliokuamini, hatuwaoni kama muna fadhila yoyote ya kutuzidi sisi. Yani mumetuzidi kwa lipi? Mbona kipi ambacho kwamba kimewafanya nyinyi muwe bora kutuliko ama mmetushinda nayo? Bal nadhunnukum kadhibin, sisi tunawaona nyinyi ni waongo tu. Lugha kali sana ya watu ambao yeye amekuja kuambia inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi nawaogopea na wachelea adhabu ya siku ambayo itakuwa ni adhabu kali sana. Yani huruma yote ulioonyeshwa wewe, maneno yako ni hayo, kumwambia mtu ambaye amekuja kueleza yeye ni mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akikwambia mimi nakuogopea moto bwana, mimi nakuogopea adhabu siku ya Kiyama, kisha uwe utamjibu kwa kumwambia wakamwambia ma naraka illa basharan mithlana, wewe hatukuoni ila ni mtu kama sisi. Wama naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna, wala hatujaona waliokufuata ila ni watu ambao ni duni katika sisi. Baadhi ya rai, watu ambao maoni yao hayazingatiwi, wakiambiwa neno hufuata. Yani mpaka wanawadharau wale waliomwamini pia wanadharauliwa. Wewe umefuatwa na watu hata hawatambuliwi wala hawana maoni wala hawana kauli, au wakikufuata sisi hatujali kamwe kama umefuatwa na watu. Wama nara lakum alaina min fadlin, wala hatuoni wewe na wenzako pia kama mmetuzidi na jambo, hakuna fadhila yoyote mmetuzidi nayo. Bal nadhunnukum kadhibin, sisi tunawaona nyinyi ni waongo. Tayib. Nabii Nuh alayhi salam akaanza kuzungumza na yeye kwa sababu lazima ajibu, ni mjadala wa kufahamishana. Akawambia qala ya qaum, enyi watu wangu. Bado anawaita watu wangu. Tumesema mitume wanakuwa na huruma sana, bado anawatumilia lugha ya kujitambulisha na kuwatambulisha wao ni watu wake. Ya qaum, enyi watu wangu. Araaitum, maonaje, in kuntu ala bayinatin, nikiwa katika ubainifu uliokuwa wazi, min rabbi, uliotoka kwa Mola wangu, wa atani rahmatan min indihi, na akanipa rahma ya utume kutoka kwake. Fa'ummiyat alaikum, nyinyi mukawa ni vipofu wa kutoona hayo. Anulzimukumuha wa antum laha karihun, je, sisi mimi na waloniamini tutawalazimisha wakati nyinyi hamutaki? Maneno salim, maneno wazi, hakuna matusi, hakuna kujibu kiholela. Wewe unapatiliza fursa ya kusema yaliyokuwa na maana. Haina haja wewe uzungumze maneno ya kujibizana. Aliwaambia tu neno wazi, ya qaum, enyi watu wangu, araaitum, munaonaje, in kuntu ala bayinati, nikiwa mimi niko katika ubainifu uliokuwa wazi, min rabbi, tena uliotoka kwa Mola wangu, wa atani rahmatan min indihi, na akanipa rahma iliyotoka kwake ya utumi. Fa'ummiyat alaikum, hizo neema na hizo rahma zikafichika kwenu nyinyi, mkawa hamuzioni, mkawa vipofu. Anulzimukumuha, je, tutawalazimisha ubainifu huo? Wa antum laha karihuna, wakati nyinyi munachukia na hamutaki. Yani mimi nitaweza kuwalazimisha? Hii ni lugha ya iqna, lugha ya kumkinaisha mtu, lugha ya kumwambia mtu maneno ya heshima ya wazi. Angalia wanasema nini, akaendelea kusema wa ya qaumi la as'alukum alayhi malan, akaendelea kuambia jamani, watu wangu, Mimi siwaombi mali kwa hii kazi ambayo nimekuja kufanya bwana. Msifikirie labda nitakuja kuitisha mshahara ama kutaka mali yenu. La as'alukum alayhi malan, mimi siwaulizi mali. In ajriya illa ala Allah, malipo yangu ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama ana bitaridi alladhina amanu, wala mimi sitowafukuza, sikuwa ni mwenye kuwafukuza walioamini, kwa sababu wale mabwana walikuja wakamwambia, sasa wewe ukitaka tukuamini basi wafukuze wale wanyonge kwanza, sisi hatuwezi kuja kutangamana na wanyonge. Unajua mara nyingine watu wakiwa katika tabaka ya juu, level ya juu ya kimaisha, hata mara nyingine wakialikwa katika mambo wanauliza watakuweko kina nani huko, walioalikwa ni watu tabaka gani? Maanake pengine mtu anajiona kwamba mimi na cheo changu na mali yangu na utajiri wangu nitaenda kualikwa kwenye iftari wa kutandikiwa majambi ya kukaa chini ya miti sijui ya nini. Si wote, lakini binadamu wako waliofika daraja hiyo ya kuchagua VIP. Kama hakuna VIP hawaendi, afadhali atajipumzikia kwake na VIP yake ya nyumbani kwake. Sasa angalia, anawaambia nabii wao walikuja kumwambia, sasa ukitaka sisi tukufuate basi wewe wafukuze wale wanyonge. Sisi tunaona itakuwa ni kujidharau kuja kukaa na watu hao hao waliokuamini hao wanyonge, wafukuze. Basi angalia akawaambia nini? Wama ana bitaridi alladhina amanu, mimi sikuwa ni mfukuzaji wa kufukuza walioamini, siwezi kuwafukuza walioamini. Innahum mulaqu rabbihim, hao watakuja kukutana na Mola wao na imani yao na hali yao waliokuwa nayo. Walakini arakum qauman tajhalun, lakini mimi nawaona nyinyi ni watu wajinga, hamuelewi. Yani munapima watu kwa mapimo ya maisha, hamupimi watu kwa mapimo ya imani. Sasa mukitaka kuniamini mwanambia niwafukuze wanyonge. Mimi nimekuja kwa watu wote Sheikh, nimekuja kuambia ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh. Sikuja kutumwa kwa matajiri wala kwa wanyonge peke yao, lakini wanyonge wamekimbilia mwanzo kuniamini kwa sababu mara nyingi wao huwa hawawazi biashara wala uongozi wala kitu. Wao wakiambiwa maneno ya wazi wanafuata tu, ikiwa ni wazi. Na taban maneno ya mitume ilikuwa yako wazi sana. Tayeb. Kwa hiyo na hilo aliwakatalia kwa sababu wao walileta sasa musawama. Sasa wewe ukitaka tukusikize wafukuze kwanza hao wanyonge. Akawaambia mimi sitowafukuza. Sikuwa mimi ni wa kuwafukuza wale walioamini, na wao watakutana na Mola wao, na nawaona kwamba nyinyi ni wajinga sana. Waya qaum, anaendelea kuambia tu, kuwazungumzia maneno, enyi watu wangu, man yansuruni min Allahi in tarattuhum, nani ataninusuru kwa Mola ikiwa nitawafukuza? Mnataka niwafukuze wanyonge, nikiwafukuza nani ataninusuru mimi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Afala tadhakkarun, nyinyi hamukumbuki kwamba mimi nikiwafukuza hawa Mola ataniuliza, na ni nani atakayenitetea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafukuza waumini ambao wameniamini kwa msingi wa kwamba wao ni wanyonge. Tayeb. Akaendelea kuwazungumzia tena maneno, wala aqulu lakum indi khazainullah, wala siwaambii kwamba mimi niko na khazina ya Mola nitawagawanyia mnavyotaka, msiwe na tamaa ya kuja kupata mali kwangu, wala hao wanyonge pia sitowagawanyia mali. Akamwambia wala aqulu lakum indi khazainullah, siwaambii mimi kwamba nina khazina ya Mola. Wala a'lamul ghaib, wala sijui ghaib, mimi sijui mambo yatakayokuja. Mimi ni mtume nimetumilizwa kwenu, sijui mambo ya kesho wala kesho kutwa. Wala aqulu inni malak, wala siji kusema mimi ni malaika. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yutiyahumullahu khairan, wala sitowambia wale ambao nyinyi munawadharau, mkiwaona munawadharau kwamba Mola hatowapa khairi. Wale wanyonge sitowambia kwamba Mola hatowapa khairi kwa kuwa ati nyinyi munawatizama kwa macho ya kudharau. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo ndani ya vifua vyao hao wanyonge mnawataja. Inni idhan la minadh-dhalimin, ikiwa nitaenda kinyume na mafundisho ya Mola basi mimi nitakuwa katika waliodhulumu. Nafikiri maneno yamekuwa marefu, yani aliwapatia maneno zaidi, ameendelea kuzungumza. Wao walisema moja tu, yeye akawapatia la kwanza, La pili, la tatu, la nne. Walipoona huyu bwana hashikiki kwa maneno, wajua mitume ni mafasaha sana, akawa wakamwambia, ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana fa aktharta jidalana, umetujadili na umetuzidishia mjadala. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, sisi hatuna tena maneno, wewe tupe hayo uliotuahidi ya adhabu, wacha adhabu ije. Wajua mutakabbir siku zote mwenye kibri akimaliza hoja hana la kusema, anakwambia basi nionyeshe ukweli wako kama wewe ni mkweli. Hana maneno tena, anaambia. Wakamwambia Nabii Nuh alayhi salam, sasa wewe umetuambia unatuogopea na kutuchelea adhabu kali siku ya Kiyama, basi umetujadili sana mpaka umezidisha mjadala, tupe hiyo adhabu sasa unayosema. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Kisha bado wanashuku ikiwa wewe ni mkweli, kama ni kweli hebu niletee kitu fulani, niletee adhabu. Sasa na Nabii Nuh alayhi salam anaendelea kuwajadili, anamwambia qala innama yatikum bihi Allah, anayewaletea ni Mungu bwana, sio mimi. Maneno mafupi sana. Nyinyi mnataka nilete mimi hiyo adhabu, hiyo siku ya adhabu nilete mimi? Innama yatikum bihi Allah, anayeleta adhabu si mimi, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inshaa, tena Mola akitaka ataleta adhabu. Wama antum bimu'jizin, wala hamutokuwa nyinyi ni wenye kushinda hiyo adhabu, hamutoishinda nyinyi, mutashindwa nyinyi tu. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum, wala nasaha yangu haitowasaidia ikiwa nitataka kuwa nasihi. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Mola ataka kuwapoteza mutapotea tu, nasaha zangu haziwasaidii. Huwa rabbukum wa ilayhi turja'un, yeye ni Mola wenu na ni mlezi wenu na kwake ndo mutarudi. Kwa hivyo maneno yakawa marefu kiasi fulani na bado yanaendelea. Sasa tutosheke na hapa kwanza. Nabii Nuh alayhi salam ni nani? Tumesema Nabii Nuh alayhi salam babu yake wanne ni Nabii Idris alayhi salam. Nabii Idris ndiye babu yake wanne. Nabii Nuh alayhi salam kati yake yeye na Nabii Adam alayhi salam ilipita karne 10. Karne 10 ni miaka 1000. Kwa hiyo kati ya Nabii Nuh alayhi salam mpaka Adam kulipita miaka 1000, kwa sababu ni karne 10 tu ndio ilipita, na hizi karne 10 ni kuruna ambazo kwamba ndani yake haijapatikana shirk. Yani watu walibaki katika usafi wa aqida alowaumba nao Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka kina Idris na waliokuja baada ya Nabii Adam. Wao wale hawakutumilizwa kwa watu kwenda kuambia ibudullah, la, walikuwa ni watu ambao wamekuja kukuta hali ya tauhid yaendelea, bado haijachafuliwa kwa muda wa karni 10, miaka 1000 yote watu walikuwa wanaishi katika hali ambayo ni ya iman, hakujatokea shirki ulimwenguni. Baada ya karne 10 ambayo ni miaka 1000 sasa, kama tulivyoeleza, wale wa mwisho mwisho walikuwa wametengeneza masanamu ya watu watano ambao walikuwa ni watu wema. Wanafunzi wao walipoondoka wale mashehe zao na watu wema wao, walitengeneza ahjar, masanamu ya mawe ya kuonyesha kwamba bwana ni timthali tu na ni mfano wa kuonyesha wale watu wema waliotangulia kama kumbukumbu na kuwakumbuka na kutowasahau, watakaokuja pia wawakumbuke na wasiwasahau. Hali ikaendelea namna hiyo, lakini baada ya muda kupita, wale waliokuwa wanajua kisa cha masanamu, utaona mwanzo wa jambo ilikuwa hata haikuwa na ubaya, ni michongo tu imechongwa ya kuonyesha watu hizi ni sura za watu fulani waliokuwa wema, kama sasa mtu kupiga picha na kuziweka, ingawa hakuna fikra kwamba kuna mtu atakuja kuabudu picha, lakini yao ilikuwa sio picha ya kupigwa photographics, ilikuwa ni picha za kuchongwa kwa mawe kwa sura za wale waliotangulia. Na kitu cha makosa walichokifanya, walienda wakaweka karibu na makaburi yao.
Kaburi la huyu sura yake ni hii, ili wajukuu na vitukuu wakija wajue kwamba mwenye kaburi hili mwenyewe ni huyu, sura yake. Kila mmoja akawekewa sanamu karibu na kaburi lake. Khalas, sasa wale waliokuwa wanajua hiyo habari, na pengine katika zama zao ilikuwa kuchonga masanamu na kuweka si jambo la haramu, pengine ni jambo ambalo ni la sawa tu. Lakini baada ya hapo sasa jil, yani waliokuja baada yao wakawa wamekuja kusahau dini na wakasahau mafundisho ya tauhid, wakaanza sasa kusema na kuanza kuabudu yale masanamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia qalu wa qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ni majina matano yametajika hapa, kumaanisha ni majina ya masanamu ya wale watu wema watano. Ndio kisa cha shirki kuanzia hapo, kilianzia kwa watu ambao walikuwa ni wema, waliochongewa masanamu, watu wakasahau tauhid, wakaja wakaabudu masanamu hayo, wakianza kusema Qur'ani ikitusimulia, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra waqad adallu kathiran. Hawa walipoteza wengi sana, masanamu haya walipoteza watu wengi sana. Tayib, hawa watu watano ndio walikuwa wamechongewa masanamu, ndio asli ya shirki kupatikana kwa wakati wa Nabii Nuh alayhi salam. Ndiye akawa Nabii Nuh ni mtume wa kwanza kutumilizwa ulimwenguni baada ya kupatikana shirki. Wale waliokuja kabla yake walikuwa wamekuja tu kukumbusha watu, bado watu walikuwa katika hali ya tauhid, lakini shirk, watu kuabudu masanamu ilianza kwa Nabii Nuh alayhi salam. Tayib, Nabii Nuh alayhi salam alikuwa ni mmoja katika mitume watano ambao wameitwa ulul azmi minar rusul. Ulul azmi ni wale wenye daraja kubwa sana katika mitume ambao ni watano. Wa kwanza alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa pili alikuwa ni Ibrahim alayhi salam, wa tatu alikuwa ni Nabii Musa alayhi salam, wa nne alikuwa ni Nabii Isa alayhi salam, wa tano alikuwa ni Nabii Nuh alayhi salam. Hawa ni wale waliotajwa katika Qur'ani kwamba ni ulul azmi minar rusul, na wameitwa ulul azmi kwa sababu ndio waliopata misukosuko zaidi kwa watu wao kuliko mitume wengine. Kuanzia Mtume Muhammad alipopata misukosuko wa Makureshi na munafikuna na Nabii Ibrahim mpaka kuwekwa kuangushwa motoni, na Nabii Musa watu wake walipokuwa ni washindani mpaka wao mara nyingine wakimwambia arina Allaha jahra, tuonyeshe huyu Mola waziwazi tumuone live. Walikuwa wana mambo mengi. Walipoambiwa wachinje ng'ombe walikuwa wakisema innal baqara tashabaha alaina, tuambie rangi gani, sijui kitu gani. Walikuwa washindani wa maneno. Nabii Isa vile vile mpaka wakataka kumuua, lakini Qur'ani ikaja ikatuambia wama salabuhu wama qataluhu mpaka mwisho wa aya. Na Nabii Nuh alayhi salam sasa wakawa ni watu ambao ni washindani sana. Nabii Nuh alayhi salam alikuwa na kazi gani kabla hajapewa utume? Alikuwa ni mchungaji mbuzi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ma min nabiyyin illa ra'a al-ghanam. Mtume anasema hakuna mtume ila alikuwa ni mchungaji mbuzi. Mitume wote walichunga mbuzi, na hii ndio ilikuwa ni wadhifa wa mitume. Kwa hiyo uchungaji wa mbuzi si kazi duni, ni kazi ya mitume. Na Mwenyezi Mungu ana hikma kuwafanya wachunge mbuzi, kwa sababu hakuna wanyama vichwa vigumu kama mbuzi, hasa ikiwa wamechanganyika na kondoo. Na ukiweza kuwadhibiti, basi watu pia utaweza kuwadhibiti. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akawachagua mitume wote walikuwa asili yao ni wachungaji mbuzi. Tayib, Nabii Nuh alayhi salam, baada ya hapo kulitokea nini? Nabii Nuh alayhi salam akaanza sasa kufikisha da'wa kama hizi aya tulizosoma, akawa ni mwenye kuambia qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Mwanzo Mwenyezi Mungu anasema inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Ndio pale katika aya tulionayo leo akaanza kuwahofisha, inni akhafu alaykum adhaba yaumin alim. Mwenyezi Mungu ndo alimtuma kwenda kumwambia nenda ukawaonye watu wako kabla adhabu haijawapata.
Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, mimi kwenu nyinyi enyi watu wangu ni mkhofishaji wa wazi. Ani'budu llaha wattaquhu wa ati'un, mumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala na mumuogope Mola subhanahu wa ta'ala na mumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Yaghfir lakum min dhunubikum, atawasamehe madhambi yenu. Wa yu'tikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma, na atawaweka mpaka pale mutakapoondoka ulimwenguni. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakharu law kuntum ta'lamun. Akawa anawafahamisha. Nabii Nuh alayhi salam aliishi miaka mingapi? Mola subhanahu wa ta'ala alimpa Nabii Nuh utume akiwa na miaka 50. Riwaya inasema namna hiyo. Mitume wengi walipewa wakiwa wamebalighisha miaka 40. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa risala akiwa na miaka 40. Lakini Nabii Nuh alayhi salam kabla ya utumi alikaa miaka 50. Mola akampa utumi akiwa amefikisha miaka 50. Baada ya hapo Nabii Nuh alayhi salam akalingania watu wake miaka 950. Hata Qur'ani imekuja kuthibitisha hiyo, Mwenyezi Mungu akituambia walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim, tulimtumiliza Nuh kwa watu wake na akakaa nao alfa sanatin illa 50 aman, alikaa miaka 1000 ila 50, kumaanisha alikaa miaka 950. Ulama wakasema illa 50 aman, hii ni ile 50 kabla ya utumi. Kwa hiyo ukichanganya miaka 950 na 50 yake kabla ya kupewa utumi ni miaka 1000. Nabii Nuh alayhi salam akawa amekaa na wao, fa akhadhahum tufanu wa hum dhalimun, mwisho wao wakaja wakatekwa na tufan, mafuriko, kwa sababu walikuwa ni dhalimun. Hii ndio ilikuwa habari ya Nabii Nuh alayhi salam. Tayeb. Nabii Nuh alayhi salam ametufundisha mbinu za kulingania. Ikiwa mtu atasema mimi ni mlinganiaji katika dini, basi ukisoma habari ya mitumi utajifunza asalibu da'wa na turuqu da'wa, yani namna ya kulingania na njia za kulingania na vitu unavyotakiwa utumie katika kulingania. Mtu anafikiria kulingania ni kusema tu msikitini, kutoa darasa na watu wakakuamini, wakakusikiliza, huyo ukaenda zako. Ukaja ukatoa darasa siku nyingine kwa Waislamu, ukaenda zako. Ukaja ukahutubu siku ya Ijumaa, ukaenda zako. Ukaja ukaswalisha, ukaenda zako. Ukaja ukawasomesha watoto wa Kiislamu, ukaenda zako. Kisha unasema mimi ni daia, yani mimi ni mlinganiaji. Sawa, wewe ni mlinganiaji, lakini dawa yako haikupita mipaka ya Waislamu. Wewe unalingania Waislamu tu, yani wewe ni mfundishaji, unafundisha Waislamu peke yao. Lakini da'wa ya kihakika ni kuwalingania wale ambao hawajafikiwa kamwe na Uislamu. Na ukiamua kuingia kuwalingania wale ambao hawajafikiwa na Uislamu, ndio utakuja kujipata wewe na kujitambua kwa kuona yale yaliyowapata mitume waliokuwa kabla, utakuja kuyaona wewe mwenyewe kwa macho yako. Na kama unataka kujaribu, hebu nenda kwa watu ambao si Waislamu, jaribu kuwalingania. Wallahi utakuja kupata maneno yao yanalingana na maneno haya haya ya watu ambao walipelekewa mitume. Maneno yao yamefanana, yatokea mara nyingine mpaka watu wakakimbia haswa. Imetutokea, na tukisema huwa hatusemi kwa sababu sisi ni walinganiaji sana, lakini ni hali ambayo tumeyashuhudia. Nimekusudia kwenda kwa vikao vya vijana wa mapikipiki na mabaraza lao na maskani yao huko mashambani ndani ndani, la dina lahum wala yaarifuna ad-din. Basi tukiingia tu kwenye kivuli chao wasiopungua 50, salamu alaikum, habari zenu, mzuri, sisi tumekuja tutaka kuzungumza na nyinyi, mtaturuhusu? Basi ukisema hivyo tu tayari washaanza kuambizana. Haijapita dakika mbili tumebaki chini ya kivuli peke yetu, watu wote wameenda zao. Yaani umekuja kuomba ruhusa kuzungumza na watu na watu wote wamekuondokea chini ya mti, umebaki ndani ya kivuli peke yako. Tumebaki kuzungukiana na kuchekana kusema kweli Nabii Nuh alikuwa amefanya kazi.
Ile kusema kwamba watu walikuwa wakimkimbia haswa na wakitia vidole kwenye masikio, sisi bado hatujafika hapo. Hii ya kuondokewa na watu ni kidogo sana. Tusichoke, twendeni na kazi. Hutoamini ikiwa pale mahala sasa kuna msikiti, kuna madrasa, wale wale waliokuwa wamekimbia wakituona hutukumbusha zama zile za kutukimbia hapa. Ingekuwa siku ile tumewakimbia hamungetufuata tena mara ya pili na mara ya tatu, leo hatungepata Uislamu. Kwa ajili hiyo, mara nyingine unaweza ukapambana na hali ya kukimbiwa haswa. Mara nyingine ukaambiwa nyamaza shekhe, hatutaki kukusikiza. Basi kama wewe hujasoma mbinu za da'wa, basi utakasirika, utalaani, utaenda zako na hutorudi tena. Lakini ukiwa umezoea kukaa msikitini kwa Waislamu, kutoa darasa, kupanda mimbar, kusomesha darasa ni kheri, lakini bado hujaona mambo huko. Kwa hiyo ni vizuri sana mara nyingine twende tukaone mambo. Tayib, Nabii Nuh alayhi salam alikuwa na mbinu za kulingania. Akatuambia hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha Nabii Nuh alilingania vipi. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Alianza da'wa sasa, anatuonyesha alikuwa akilingania vipi. Anasema mpaka anamueleza Mola, ya Rabbi, mimi nimewalingania watu wangu, inni da'awtu qaumi. Neno hili halijamuepuka Nabii Nuh, yani hawa ni watu wangu, ile kuwa ni watu wake ndio anazidi kuwa na hamu na wao. Anaambia ya Rabbi, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi nimewalingania watu wangu hawa usiku na mchana. Falam yazidhum du'ai illa firara, lakini ulinganifu wangu haukuwazidishia isipokuwa kukimbia. Yani nikiwalingania mara nyingine usiku, mara nyingine mchana, lakini ulinganifu wangu haukuwazidishia ila kukimbia. Walikuwa wakimkimbia hasa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, ya Rabbi, kila nikiwalingania ili wasamehe madhambi yao na shirki yao, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, walikuwa wakiweka vidole vao kwenye masikio yao, yani hatutaki kukusikia. Walikuwa ni wajeuri sana, wazito. Wastaghshaw thiyabahum, na wakijifinika nguo zao, kukuona pia hatutaki. Unajua mtu akiweka vidole kwenye masikio na akajifinika na nguo, wewe utazungumza nini? Kukuona hakuoni, kukusikia hakusikii, utazungumza na nini? Wa asarru wastakbaru istikbara, na wakakakamaa katika hali hiyo, hawataki kuacha hali hiyo ya kuweka masikio, vidole kwenye masikio na kujifinika nguo, tena kwa kiburi kwa juu, kibri ya hali ya juu. Thumma inni da'awtuhum jiharan, kisha nikawalingania waziwazi kwenye masoko yao, kwenye biashara yao, yani kwa sauti, kila mahali mimi nazungumza. Kama vile utaona watu mara nyingine wakisimama barabarani, sehemu ya stage ya basi, akishika kitabu akilingania, yani analingania mpaka kwenye stage za watu, mpaka kwenye sehemu za biashara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, nikawafanyia public, nikawafanyia kwa siri, nikawafuata moja moja, yani kila mbinu wametumia ya kuwalingania. Lakini mauqif ya watu wake ilikuwa ni gani? Watu wake walikuwa ni wenye kukanusha. Walikuwa wakikanusha. Sasa baada ya hapo Nabii Nuh alayhi salam ameeleza hali hii ya kulingania usiku na mchana, waziwazi na kwa siri, barabarani na kwenye misikiti, kwenye sehemu ya ibada, yani akiwafuata mpaka sehemu zao za biashara. Yote ni kuonyesha kwamba huyu alikuwa ni mlinganiaji, amewalingania kwa kila mbinu. Insha Allahu Taala, hebu kesho biidhnillah tuangalie watu wake baada ya kulinganiwa namna hii, wao walifanya nini? Walimkubali ama walimwambia nini? Kisha baada ya wao kufanya hayo watakayofanya, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Insha Allahu Taala, kesho panapo majaliwa tutaendelea kueleza inadi ya watu wa Nabii Nuh, kisha Mola akamwamrisha Nabii Nuh kufanya kitu gani kwa muda gani, ili tuweze kuendelea na kisa, tukitaraji kwamba Jumamosi tunaweza tukafanya mukhtasar ya kukamilisha kisa kama hichi ambacho kiliendelea kwa muda wa miaka 950.
Sisi insha Allahu taala tutaweza kufupisha kwa siku ya jana na leo na kesho biidhnillah subhanahu wa taala. Tutawacha dakika 10 zilizobaki kwa kuwa ndugu zetu wanaoendesha maudhu hawako na sisi. Insha Allahu taala tutatoa nafasi ya maswali, na kesho biidhnillah tutakuwa pia na mambo ya kueleza zakatul fitri katika kipindi chetu baada ya tafsir, japo siku ya Ijumaa huwa ni darasa huwa ni fupi, lakini tutafupisha pia maelezo ya zakatul fitr ili watu waweze kujitayarisha na zakatul fitri kabla siku yake. Kisha Jumamosi tukamilishe kila kitu insha Allahu taala. Nafikiri sasa tutaacha nafasi ya maswali. Asante.